Tena mtazamaji, tuendelee na sehemu ya pili ya CitizenExtra studioni nikiwa na Dr. Timothy Arege ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa ambaye aliwahi kuwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Kenyatta hapo awali. Tunaendelea na mazungumzo yetu, tuingilie ni swala la kesi za kupinga kuchaguliwa kwa baadhi ya magavana. Tunaambiwa sasa kesi hizo zimefika 9 katika mahakama ya Milimani. Kila mtu amekimbia mahakamani kwenda kupinga kuchaguliwa kwa gavana fulani akiona kwamba hii inamaanisha nini, kwa sababu mwisho wa siku ya kuwasilisha kesi hizo ilikuwa ni leo.
Na nafikiri watu wengi, kuna watu ambao hawakuridhika, hasa kwa wale ambao magavana ambao walikuwepo. Kuna hisia kwamba wengi walitumia pesa kuhonga au kuwapa watu ili kuwashawishi kuwapiga kura. Na nafikiri hili ndio jambo ambalo sasa tunaliona kwamba watu wamepata ujasiri baada ya yale matokeo ya ile mahakama kuu kwamba uchaguzi wa rais urudiwe, unarudiwa.
Wa rais umefutiliwa mbali na
Kwa hivyo kila mtu nafikiri sasa anaona kama kuna mwanya, huenda akafanikiwa na huenda akaweza kushindana upya na kuweza kufanikiwa na alivyotazamia. Na nafikiri vile vile kwamba wakati huo huo kuna wale ambao labda wanaona kwamba kwa sababu ya hali hii huenda msimamo wa watu ukawasaidia wengi wakaacha kuwafuata walikuwa wamewafuata na kurudi upande wao ili kuwapiga kura kwa sababu ya hali iliyopo sasa hivi.
Na kitu cha kuvutia hapa ni kuona kwamba katika kesi hizi za kupinga uchaguzi mkuu uliopita, zote hizi 9 ni za magavana. Hatuoni ya seneta, hatuoni ya mbunge, hatuoni ya mwakilishi wa kina mama.
Nafikiri kuna hizo vile vile zipo. Kama kwa mfano nafikiri Kisii nimeona, nimesikia seneta anakwenda, alioshindwa anakwenda mahakamani, mwakilishi wa kina mama anakwenda, wabunge sijasikia sana, lakini vile vile watakuwepo. Kuna uvumi kwamba huu ni mwanzo,
Kwa hiyo huu ni mwanzo tu, lakini kesi hizi zinaweza zikatupeleka, na unajua kesi za kupinga uchaguzi mara nyingi kama hizi za wabunge, za maseneta zinachukua miaka mingi kutatuliwa
ni kweli, lakini vile vile hizi za magavana hizi ni kwamba kwa hakika ile ni serikali ndogo. Kwa hivyo kuna maslahi ya watu wengi pale, kuna dau nyingi, yani zile stakes ni nyingi, kwamba kuna watu ambao wanahisi huenda wakafutwa, kuna wale wanaohisi wangepata nafasi zile. Kwa hivyo hizi zina mvuto mkubwa kuliko hivi vitu vingine vya chini.
kuliko hizi za wabunge na hizi nyingine. Na kwa hiyo ina maana kwamba hizi kesi jinsi zinavyozidi, tunaweza tukaingia mwaka ujao tukiwa bado tuna kesi za uchaguzi zinaendelea katika mahakama mbalimbali.
Bila shaka zitakuwepo, maanake hazitokwenda mbio kama hizi za urais. Maanake za urais zimepewa kipindi katika katiba kwamba katika siku hizi uwe tayari ushaamua ni nani, ni nini kitafanyika.
Ndio tuwe tumemaliza.
Kwa hivyo hizi hazina huo muda uliowekwa maalum,
Kwa hiyo huenda hata mwaka mzima ujao tukawa bado tunazungushana tu kotini.
au hata miwili mitatu miwili mitatu,
Inaweza karibia uchaguzi wa mwaka mwingine, mwaka 2022 ikawa unakaribia na bado kesi zinaweza kuwa bado ziko mahakamani,
kwa hakika nyingine haziishi. Kwa hivyo uchaguzi unafika au miezi mitatu kabla uchaguzi mkuu ndio wanaamua.
zinashikana na uchaguzi mwingine zinashikana na uchaguzi mwingine. Na kuhusu haya madai ya mabadiliko na madai ya NASA kuhusu kuondolewa kwa makamishna na baadhi ya wafanyakazi wa tume ya IEBC, wewe unayaonaje?
Nafikiri mwanzo walisema au walitaka hata tume yenyewe iondolewe, lakini wajua haiwezekani. Mwanzo wale wako afisini kwa sababu za katiba, kwa hivyo huwezi kuwaondoa.
Kwa hiyo ni tume ya kikatiba ile, huwezi ukaamka tu asubuhi huko sema waondokeni hapa nendeni.
Tume ya katiba haiwezekani, na utaratibu wa kuwabadilisha na kuleta wengine ni mrefu mno. Muda huu wa siku 60 hautoshi.
Hautoshi.
Lakini vile vile usahau kwamba yule jaji Maraga walisema kwamba walimpa nafasi Chebukati, bwana Chebukati, kwamba nenda kaandae uchaguzi mwingine katika kipindi hiki cha siku 60.
Siku 60
Kwa hivyo tayari ana mamlaka hayo kutoka kotini. Kwa hivyo huwezi kumuondoa kwa vyovyote.
ndio huwezi ukamuondoa nao.
Naam.
Lakini kuna baadhi ya mabadiliko ambayo yamefanyika kutoka hiyo juzi kwamba taarifa hiyo ilivyotolewa, kuna baadhi tumeona kama yule afisa mkuu Ezra Chiloba ameambiwa akae kando na baadhi ya mameneja wengine.
Naam. Naam, wale wafanyakazi wa ile secretariat kwamba kwa hakika wamesimamishwa kazi.
Na
Ni kweli, lakini kwa sababu ya shinikizo la upinzani kwamba wangependa waondolewe. Na nafikiri Wakenya wengi waliona kwamba ni vizuri Wakaondoka. Ndio kweli wameondoka, wengine wamekuja, lakini unajua pia ni ajabu kwamba upinzani bado unadai kwamba wangeshauriwa hiki, wangeshauriwa kile. Nafikiri vile vile tujue kwamba kutaka kuingilia sana masuala haya ni kama kutaka kuifilisi sheria. Na nafikiri tunakwenda mno kwamba wakati mwingine ukisukuma kitu kuna kiwango.
Lakini kuna kiwango ambacho unatakiwa kufika. Lakini ukiangalia kwamba ni tume ya IEBC ni tume huru, inakuwaje tena kwamba nikitaka kufanya shughuli zangu ndani ya nyumba yangu nimwambie jirani kwamba bana, mimi nataka kupika nyama leo, kesho nataka kupika kuku, kesho
Ndio hayo tunazungumzia. Ndio hayo tunazungumzia kwamba ndio unaweza kusema bwana, huu moshi ni mwingi unaotoka kwako, lakini huwezi kuniambia leo pika hiki, leo ukipika uniambie nitapika nini kesho.
ni kitu gani ambacho natakiwa kupika
Nafikiri ndio masuala ambayo tunasema kwamba ndio upinzani umedai ulichodai, umepata sehemu uliopata. Ni vizuri kuipa sheria ichukue mkondo wake, kwamba kuanzia hapa usisukume sana sheria kwamba utake ushauriwe kwamba uchaguzi uwe tarehe ngapi, maanake wewe vile vile ni mchezaji.
na nafasi yake, na
Sasa vipi unataka kumwambia refa kwamba nataka kucheza namna hii?
nataka kucheza namna hii, haitawezekana.
Kwa hivyo nafikiri kuna itowezekana.
Uchaguzi umetangazwa na tume ya IEBC kwamba utakuwa tarehe 17 Oktoba, ambao ni ndani ya siku zile 60. Na hii imechukuliwa maanani tukiangalia kwamba kuna mitihani ya watoto ambayo inatakiwa kuanza mwezi Novemba. Lakini NASA jana, kauli ya kiongozi wa NASA alisema kwamba hawajashauriwa na wao hawako tayari kwenda uchaguzini ifikapo tarehe 17 Oktoba. Wadhani kwa mfano kwamba sasa kama NASA hawatakwenda uchaguzini, ni kitu gani kinafanyika? Labda Jubilee itasimama peke yake?
Kwa hakika hiyo sijaifikiria, swala ambalo umeuliza kidogo sijalifikiria kwamba wanaweza kususia, lakini nafikiri kwamba IEBC ina mamlaka ya kutosha kuamua, maanake ni sheria. Ile mahakama kuu ishasema ndio uchaguzi urudiwe, wenzao washakubali watarudia. Nafikiri sasa ni wakati wa viongozi wa NASA pia kukubali kwamba tarehe ishawekwa, ishaandaliwa, wajiandae kwa ajili ya uchaguzi. Mimi sitazamii kwamba watakataa, maanake vile vile kuna Wakenya wengi wana watoto, sisi vile vile tuna watoto wako skuli. Kwa hivyo kusema kwamba watoto hawezi kufa kama hawatofanya mtihani, nadhani ni kauli ambayo labda sikuitarajia kutoka kwa kiongozi wa NASA. Labda ni vizuri aifikirie pia kwamba wakati mwingine unapofanya maamuzi au unapotoa kauli kwa sababu ya ule muda uliopo baina ya jambo kutokea na wewe kutaka kulijibu, unaweza kutoa kauli ambayo watu hawakuitazamia. Unafikiri anaweza kujirudi mwenyewe akaiangalia upya na kuweza kuamua kwamba kwa kweli tarehe yenyewe nafikiri inatosha. Maanake ni siku 60 tungeweza kupiga kura hata jana, hata leo, hata kesho, hata wiki ijayo. Kwa hivyo nafikiri
Lakini ni kutokana labda na matayarisho ambayo IEBC inahitaji ndio yakapewa muda wa siku 60, kwa sababu kuna uchapishaji wa zile karatasi za kupigia kura, kuna matayarisho ya kutayarisha vituo, na vituo vingi vya kupigia kura tunavyojua ni shule za umma.
ndio shule za umma. Kwa hivyo
Kwa hiyo ni wakati lazima ufanyike wakati hautaingiliana na masuala ya mitihani.
kweli,
Mbali na hayo pia kuna wafanyakazi tena wale makarani waandikwe tena kazi, kwa sababu ile mkataba wao labda umekwisha.
na wengine ni baadhi ya watu watakuwa ni walimu, lakini kwa ujumla ni kwamba tujue kwamba maisha yetu si siasa tu. Kuna siasa, kuna uchumi, kuna elimu, kuna mambo mengi katika maisha. Kwa hivyo haya yote lazima tuyafikirie kwamba tuweze kuyaweka kwa namna ambayo yataingiliana, yaweze kuchangiana na ili tuweze kukamilisha maisha kwa namna ambayo inafaa. Lakini tukisema hiki kina uzito mkubwa kuliko hiki, basi tutakuwa tunapotoka na kuwapotosha labda wafuasi wetu.
Tunaharibu. Naam.
Na
Nilikuwa bado nakuuliza tu kuhusu kwamba inawezekana kwa mfano kama vyama sasa ni viwili, ni ODM na Jubilee, iwezekane kwamba kwa mfano Jubilee, ODM wasusie kwenda kwenye uchaguzi.
ndio nikasema mimi sioni,
Wakiwa watasusia, inawezekana kwa Jubilee peke yake kwenda kwenye uchaguzi na watu wapigie kura tu Jubilee, kwa sababu ni kama mechi zile za mpira kwamba kama timu fulani isipotokea ushindi unapewa yule ambaye ametokea kiwanjani.
sijaiona kwenye siasa, na labda ndio kama wakisusia, nafikiri na IEBC amue kwamba lazima, nafikiri shughuli itaendelea, Shughuli itaendelea.
Itaendelea.
Lakini wajua pia hata kama wakitoa vitisho wakati mwingine, angalia walivyosema katika bunge lililopita na hili, nafikiri wamesema wakisema sisi hatushiriki katika vikao vya kuteua, kuchagua spika au hatutoingia.
Hatutakwenda kuapishwa.
Dakika za mwisho, naam, dakika za mwisho wakiangalia sheria wanaona inawabana.
Walianza kwanza hatutakwenda kuapishwa.
Kwa hivyo wanagairi ule msimamo, wanarudi kusema kwamba Tumeshiriki kwa sababu hii na hii.
Kwa sababu
Kwa hivyo hata mahakama walikuwa wamesema hatutokwenda mahakamani, maana hatuiamini.
alafu baadaye na mahakama hiyo ambayo walisema hawakuiamini ilibidi warudi kule kule.
Baadaye wamerudi pale pale wamepata haki.
Uamuzi umetolewa,
Kwa hivyo hata hii watasema hatutoshiriki, lakini mwisho mimi na hakika watashiriki.
una uhakika kwamba watashiriki.
Watashiriki.
Ushauri wako Dr. Arege, kabla ya kumaliza na refua, muda wetu umeondoka, ushauri wako sana sana kwa wanasiasa na masuala yote haya ya kisiasa yanayoendelea kwa sasa.
Mimi nitasema kwamba ndio kuna matatizo ya hapa na pale, changamoto hizi ni kawaida, hata Marekani zimekuwepo, na ni juu yetu kama Wakenya, hasa viongozi wa kisiasa, masuala haya kuyachukulia kwa njia ambayo ni ya kistaarabu zaidi. Tuwaelekeze wafuasi kama ni kiongozi, iwe ni wa NASA, iwe ni wa Jubilee, tuwaelekeze watu kwa njia ambayo inafaa, kwamba baada ya uchaguzi, maanake ni tarehe 17 hiyo itapita, tutabaki bado kama
Maisha yetu bado yataendelea,
Wakenya. Na ingekuwa heri kama kwa hakika tungefanya mambo haya haraka yakaisha, ili kila mtu arudi katika shughuli zake, maanake kuna biashara ambazo zinaumia.
arudi katika shughuli zake na maisha yawe kama kawaida kabla ya uchaguzi.
Kwa hivyo hilo ndio ningeomba kwamba tujue kwamba sisi bado ni Wakenya, ni ndugu, ni taifa moja. Yale ambayo yote tunayafanya tusiharibiane sana, maanake hatimaye basi atakuja kutulia.
Yatakuja kutulia.
Naam.
Asante sana Dr. Timothy Arege ambaye ni mchanganuzi wangu niloweza kuzungumza naye hapa studioni kwa siku hii ya leo kwenye CitizenExtra. Na kufikia hapo ndio tunatamatisha makala haya. Mlikuwa na mie wenu Swale, na kutakia mchana mwema.